CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa jumuiya ya wazazi ngazi ya matawi pamoja na ngazi ya kata, kwa unyenyekevu mkubwa, kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi inayoongozwa na Comrade Mohamed Msofe inapita kata kwa kata katika kata 36 tulizonazo kwa jiografia ya wilaya ya Ilala, na sasa hivi tumeshatoka jimbo la Ukonga, sasa tumeingia jimbo la Segerea, na leo hii ni kata ya tano kuifikia. Kamati ya utekelezaji imeishafika, sasa ni kata ya tano kwa jimbo la Segerea. Kata hii ni kata muhimu sana kwetu kwa jumuiya ya wazazi. Kwanza kwa jiografia yake na upana wake, ina wanachama wa kutosha. CCM oye! CCM oye! Taarifa yenu ya kazi kama mtendaji wenu mkuu wa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya ya Ilala, binafsi nimeipokea kwa ajili ya kuifikisha kwenye kamati ya utekelezaji na kuijadili, lakini kubwa na kuja kutilia mkazo namna ya kuongeza wanachama wa jumuiya ya wazazi, lakini kukihamasisha Chama cha Mapinduzi kipate wanachama wa kutosha, kuonyesha kwamba jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama ndani ya kata ya Vingunguti. CCM oye! Za shule za msingi ndiyo jumuiya pekee ambayo inakwenda kuzungumza na kamati za shule kwenye sekondari, tunaita bodi za shule. CCM oye! Kwa maana hiyo, kamati za utekelezaji za wazazi za ngazi ya matawi zinahusika kwenda moja kwa moja kwenye shule mlizokuwa nazo. CCM oye! Shule mlizokuwa nazo, ikiwa na maana shule zote za serikali, shule zote za msingi zilizokuwa za private, shule zote zilizosajiliwa na serikali kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. CCM oye! Cha msingi ni kufuata utaratibu wa kuweza kuzifikia shule hizo, kuweza kuzifikia taasisi hizo. Utaratibu wake uko hivi kama ifuatavyo. Utaratibu wake ni kwamba unamwandikia barua afisa mtendaji. Kama mmekaa kikao cha kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi, mmepitisha kwamba sasa tunataka kwenda kwenye shule fulani, ni vizuri muandike barua kwa afisa mtendaji wa serikali kupitia kwa katibu wa CCM katika tawi husika. CCM oye! Katibu wa CCM kabla hujafikisha hiyo barua kwa afisa mtendaji wa serikali, katibu wa CCM lazima aione barua hiyo na hatimaye kuidhinisha kwamba naomba jumuiya ya wazazi wapokelewe kwa ajili ya kwenda kutimiza wajibu wao na malengo waliokusudia kwa ajili ya kuhakikisha malezi ya watoto wetu yanakwenda vizuri. CCM oye! Utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Namba 6, kuwahusisha wazazi na wananchi. Imerudi tena, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. 7, kusimamia, kuhimiza na kushauri masuala yote yanayohusu afya na kuhakikisha kinakuwa kipaumbele cha taifa. CCM oye! Ya mwisho namba 8, kusimamia maadili ya taifa ili kujenga msingi wa taifa bora. CCM oye! Kanuni ya jumuiya ya wazazi inatutaka sasa sisi wazazi kufanya haya yaliyomo katika kanuni. CCM oye! Kutoka kwa Comrade Abdulrahman Kinana, kipindi hiki sio kipindi cha kujipitisha kuomba kula kwa wananchi. Kwa yule ambaye ameadhimia kutaka kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kutaka kuwa diwani, kutaka kuwa mbunge, CCM oye! Kipindi hiki si kipindi chake. Tuwaache wenye viti wa serikali za mitaa wafanye kazi zao mpaka hapo utaratibu wa Chama cha Mapinduzi Utakaposhushwa kwamba sasa muda wa kufanya kampeni umefika. Lakini sasa hivi jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi kwa wanachama wote, kwa mujibu wa kanuni na maelekezo ya chama yanatuelekeza kusimamia maadili. Tuanze na maadili sisi wenyewe. Tuanze na maadili sisi wenyewe kuhakikisha yale yote ambayo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, anayazungumza. Tusionekane sisi wazazi ndio kipaumbele cha kutaka kuchukua nafasi za watu kwenye serikali. CCM oye! Lakini pia mpeni ushirikiano diwani wenu. Mpeni ushirikiano diwani wenu. Diwani huyu mliokuwa naye, kwanza niwapongeze, ndio diwani ambaye sasa ni yuko kwenye halmashauri ya jiji, ndio mstahiki meya Omar Kumbilamoto. Mpeni ushirikiano wa kutosha kwa kipindi hiki chote ambacho chama kimetuelekeza tusifanye kampeni, tuwaache madiwani nao wafanye kazi zao. CCM oye! Kwa hiyo jumuiya kama jumuiya ya wazazi wilaya, natoa maelekezo kwa wanachama wote wa jumuiya ya wazazi wilaya, tusifanye kampeni, tumpe ushirikiano wa kutosha mwenyekiti wa mtaa, tumpe ushirikiano wa kutosha mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Vingunguti. CCM oye! Tumpe ushirikiano wa kutosha mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Segerea. CCM oye! Kwa hiyo nawaomba sana ndugu viongozi wenzangu, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu kama haya maeneo ya kanuni yanavyotuelekeza. CCM oye! Sasa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nikuombe sasa nikukaribishe hadhara hii iwe sehemu yako wewe pia ya kuzungumza. Kama utaridhia, mwenyekiti wa mtaa na yeye apate neno la kuzungumza. CCM oye! Karibu mwenye.
Na hii imekuwa ni katibu wa mfano wa kuigwa.
Naomba makofi tafadhali.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kipele kimepata mkunaji. Mara nyingi kakangu Mtitu anaenda chini, anachukua kero za wananchi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Cha ajabu utamsikia tu bwana, niko na Toglo na wakuu wa idara kujadili baadhi ya mambo, sijawahi kuyaona. Kwa hiyo kaka, hongera sana kwa. Na baada ya yeye kutoa maelekezo, wakuu wa idara wananiambia bwana, katibu wa wazazi ametuelekeza hivi na hivi na hivi na hivi. Je, mstahiki hapa unasemaje? Nikamwambia kwa ushauri huu, yeye ndio mwenye Chama cha Mapinduzi, twendeni nayo, kwa sababu kasikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo unatusaidia sisi kama serikali kutatua kero za wananchi. Hongera sana kaka. Binafsi sikutegemea kama ataperform, na wakati anateuliwa nikashika kichwa, nikasema imeandaliwa agenda ya makusudi kuiua hii jumuiya, kwa sababu Mtitu ninavyomuelewa mimi ni yule mtu wa kamanda, twende pale, toka twende pale, mstari mbele, leo unapewa katibu. Nikasema hapa tumeumia, lakini kutokana na ufanyaji wake kazi, katibu oe, Mtitu oe.
Oye!
Bwana, hongera sana, tunakushukuru sana kwa utendaji wako mzuri sana unaofanya.
Asante sana. Asante sana.
Lakini la tatu, karibu sana Vingunguti, karibu sana Vingunguti.
Asante sana.
Vingunguti iko safi, iko salama, kuna ushirikiano mkubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukasema labda tumezaliwa baba moja mama moja au ni zaidi ya hapo. Na ndio maana huaga nateta na wakubwa, nikaambia mkiwa na shughuli za kiserikali kata Vingunguti, mkihitaji wananchi watoke, maana yake tengenezeni gari zaidi ya 10. Kwa nini? Ile hamasa na watu kukipenda chama imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ushirikiano uko mzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana wanachama pamoja na viongozi ambao wanasimamia kata yetu. Lakini la nne, amezungumza mwenezi wakati naingia, nimekuta hotuba yake ya mwisho juu ya changamoto ya ndugu zetu hawa wakausha damu. Na mimi mwenyewe nikuhakikishie tu, katika timu ambayo aliiunda Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia namna gani tutatatua kero za wananchi na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, mimi mmoja wapo niliojiwa.
Kwa hili nalichukua kama agenda maalum, namna gani tunadhibiti wananchi wao kunyanyasika. Lakini nichukue fursa hii ya kumpongeza Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Ameitendea sana, kaitendea sana haki kata. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Katibu, ni sisi wenyewe. Kata hii imepokea jumla ya bilioni 1 milioni 700. Bilioni 1 milioni 700. Sawa? Hizi ni fedha za mikopo ambayo Rais alielekeza ije. Na sababu kubwa, Vingunguti ni lango la kiuchumi. Vingunguti kuna machinjio. Vingunguti kuna wajasiriamali wengi. Kwa fedha tukazileta ambazo hazina riba. Changamoto, kinachokwenda kwa mganga hakirudi. Lakini lingine nilizungumza swala la wazazi, linahusiana na malezi, lakini linahusiana na mazingira, afya na kila kitu na utamaduni. Mheshimiwa Katibu, nirudie tena kupongeza. Umepita maeneo hayo ni mengi sana kwenye kata nyingi, na umetoa maelekezo ambayo leo jiji tunayafanyia kazi. Kwa mfano, ulienda sehemu moja ukazungumza swala la kurekebisha madarasa ambayo yalikuwa ni chakavu. Nayo si mwingine ni hii shule ya kata ya Buyuni, shule ya msingi. Alikwenda Mheshimiwa Mtitu. Kwa hiyo tulipopokea takriban bilioni 2 na milioni 110 na laki 2 fedha za madarasa ya busti tukapeleka kwenye shule ile ya Buyuni. Hongera sana, lile lilikuwa ni wazo lako, Mungu akubariki sana. Na ile shule inaitwa shule ya Kigezi, shule ambayo yani ukiingia ndani jua unaliona, yani kama vile uko Ilolangulu kule Tabora kule kwa kina Mluya. Kwa sasa hivi ukienda mazingira yamebadilika, yako mazuri sana. Lakini aliongea hapa mwenyekiti ndugu yangu Mbulu kuhusu swala la shule ya sekondari. Bahati mbaya kwenye bodi ya shule mimi sio mjumbe, nitaka hili niliweke sawa. Bodi ile ya shule ya sekondari inateuliwa mkoani na afisa elimu mkoa ndio anapendekeza pale. Diwani, mwenyekiti wa mtaa sio wajumbe. Kwa hiyo mimi nikifika pale ni kutembelea, kujua changamoto zao, kushauri na kuondoka. Lakini vile vile ndugu zanguni, kwa unyenyekevu mkubwa tumpongezeni, tumuombeeni dua Mheshimiwa Rais, Mungu amkinge na mabalaa, na hawa visokolo kwinyu ambao wanamtukana, Mwenyezi Mungu awape ugonjwa wakanyuanyua, ugonjwa ambao wa kuchekacheka. Kwa nini Mheshimiwa Katibu nasema haya? Ndani ya akaunti ya shule ya sekondari tuliwapa milioni 73. Lengo la Mheshimiwa Rais yaongezwe madarasa 5 juu pale kwa ofisi ya mwalimu mkuu na kwenye maabara pale. Tukafanya ziara na mabalozi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ikaja kuthibitika lile jengo 2006 lilijengwa chini ya kiwango, halina uwezo wa kuhimili madarasa mengine juu. Kwa hiyo wataalamu wakatushauri maenjinia, baada ya kupima udongo na DIT kujiridhisha kwamba jengo lote lile livunjwe. Baada ya jengo kuvunjwa lile, Rais Samia akastopisha ujenzi huo, akatoa maelekezo itengenezwe BOQ, bi maana michoro ya ghorofa 20. Si tupo sawa hapa eh?
Madarasa 20.
Madarasa mangapi hayo? 20. Hivi ninavyoongea na nyinyi, wataalamu mwisho wa mwezi wanakamilisha michoro, lakini hivi ninavyoongea na nyinyi, Rais Samia ameingiza kwenye akaunti ya shule ya sekondari milioni mia ngapi? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Huyo ndo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndani ya akaunti ya shule yenu pale, ina maana bodi watakuja kutoa baada ya michoro kukamilika kumtafuta mkandarasi wao. Rais Samia ana milioni 200, lakini kuna milioni mingine ambayo alitanguliza milioni 73. Jumla tuna milioni 273. Tayari ujenzi huu unaenda kuanza. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo hao wanaomtukana, hao wanaomkashifu, hao ya kwao. Sisi mambo yetu yanatuendea, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais dua. Lakini ninavyoongea na nyinyi hapa, machinjio ile Rais kalipa milioni 450. Na hivi tunavyozungumza National Housing wanafunga viyoyozi. Mzee Msila nimekuona hapa. Na mnaona kule viyoyozi vinaanza kufungwa.
Lakini vile vile kaingiza bilioni hizi 2, wanajenga cold room. Cold room maana yake ni kwamba nyama zinachinjwa, zinahifadhiwa tayari kusafirisha nje ya nchi. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha Watanzania.
Ndege ile
Lakini ukitoka hapo, maana yake ile ndege ambayo ilikuja juzi ya mizigo ya mboga mboga ambayo Wanyamwezi wanapenda sana kulima huko, maana yake itatumika sasa kubeba nyama Vingunguti kupeleka Middle East. Sijui mnanifahamu ndugu zangu ninavyozungumza. Kwa mnaona rais namna anavyoyafanya, lakini akasema kwenye machinjio kuna soko hapa pembeni. Na nikuombe katibu wa wazazi, wewe unapenda sana mambo ya mikuku mikuku, kutembelea miradi, siku uje kuangalia pale. Rais Samia ameliingizia jiji takriban milioni mia ngapi?
400.
Na anasema kadri michoro mtakapoboresha mimi pale naongeza hela. Pale tunajenga mamalishe, pale tunajenga sehemu ya kuuzia nyama, pale watakaa watoka vinyago, pale kutakuwa na maduka 36 ya kisasa. Mama Samia oye! Sasa ukimchambua huyu mama, kila wakati tumuombeni dua.
Amina.
Na ndio maana jana nilifurahi, nilialikwa Temeke na Sheikh Kishki. Kwenye mtaa mmoja Temeke unapita barabara ya lami na taa za barabarani pamoja na mifereji. Wananchi wa kitongoji kile waliandaa dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilialikwa mimi, akaalikwa na kakangu Mtevu. Maana yake watu wanaona kazi anazozifanya Rais Samia. Jana Mheshimiwa Katibu, nilirudi nyumbani saa 6 usiku. Tulikuwa kwenye hafla pale Makumbusho Posta, Makumbusho ya Taifa. Mfalme wa Omani amejitolea kujenga jengo la ghorofa 2. Na tulikopo pale na Waziri Kairuki. Pigeni makofi sana Mheshimiwa Rais. Kama wamesema sisi kama serikali ya Omani tunaona kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, tutainvest ghorofa 2, lakini tutaboresha majengo yote haya ya makumbusho na kufunga viyoyozi na mitambo ya kisasa katika jiji la Dar es Salaam. Ndio maana nasema kila dua zetu tumuombeni sana Mheshimiwa Rais, Mungu ampe umri mrefu, siha njema na amkinge na maadui. Katibu, mambo yako mengi na nikisema niyazungumze hapa muda utazidi kwenda. Panapo majaliwa Alhamisi nitakabidhi fedha hizo. Lakini umezungumza juu ya kadi za wazazi. Kwa nateta hapa na kiongozi wangu kakaangu Meshak, tuna uhitaji kama kadi 450 kwa ajili ya wazazi. Sasa mimi kwa kukisapoti chama ni kwamba kila tawi nitatoa kadi 100. Maana yake tutakuwa na kadi takribani 600.
Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo nimekisapoti chama, lakini vile vile nimewasapoti wale wanachama kawaida ambao wana mapenzi na chama. Na kwa nini watu wana mapenzi kama hivi kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi? Ni kwamba ahadi za sasa hivi sio za mbuli kumlomo.
Kweli.
Isiage alikuwa na mambo yake, akiahidi kwamba akiahidi nitakwenda kesho, yeye haendi, anaenda kesho kutwa. Kwa sasa hivi ahadi zetu zote ni zile ambazo zenye utekelezaji. Kwa hiyo mimi hilo nitalifanya. TV. Kwa matawi yote 6 tumefunga TV hiyo. Lakini nikapata maoni kutoka kwa Jonas. Watu wamemuua Jonas, akasema Jonas akae ofisini kwa sababu anaenda kuangalia mpira mtaani. Mchina anasema bwana, yeye Mchina nani anaenda kuangalia kwa Bosco. Muda mwingine Bosco anawalingia, akifika asubuhi saa 1 anakoroga chai. Jonas Kitonga anaenda kunywa chai kwa nani?
Kwa Jona, kwa nani, kwa Bosco.
Kwa nani? Kwa Bosco. Muda mwingine anaenda kwa Jeka. Kwa hiyo hapa kwenye hafla hii nitakabidhi TV pamoja na kamuzi kwa ajili ya jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, vile vile na UWT.
Zote.
Maanake ofisi yao watakuwa na TV ya kwao. CCM oye! Na hivi vitu utavikabidhi wewe mwenyewe. Lakini la pili, nimeona kwamba Jonas asiende kunywa chai kwa Bosco. Kwa hiyo nimemletea ita yake hii hapa hii. Naye utamkabidhi. Maana yake huyu akifika asubuhi kazi yake ni kuchemsha chai. Na hapa nitampa ila kununua sukari. Lengo yani watu waishi katika Chama cha Mapinduzi wana furaha, wana pamoja, wana enjoy maisha, wanajua kwamba baharia yupo, hakuna shida yoyote. Yaani wanaishi maisha kama vile wako mbele. Kwa hivi bwana utavikabidhi.
Haipo muli kumlomo.
Kwa hiyo hapa mbuli kumlomo, ile mbuli kumlomo tunaachia wenzetu wa Gaza. Sisi tunaboresha ofisi zetu.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu, mimi nikushukuru sana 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 na nikutakia kila heri na nikuombe usituchoke muda mwingine tukikualika. Leo umekuja mwenyewe umepanga ziara, iko siku tutaamua bwana katibu, njoo tutembelee, tutakualika sisi kama sisi. Na kipindi hicho tutakapokualika, ule ugonjwa wako utakuwepo wa kupenda mpunga ule. Kwa hiyo utakuwa hakuna shida. Mpunga wewe. Asante sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki sana.
Samia anasema tuimarishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania. Samia anasema tuimarishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi